Matano. Jambo la kwanza, tunamtengeneza mchungaji kwa namna gani? Maombi ndicho ambacho tunakifanya sasa. Na mbili, kwa vitu, si kweli eh? Tatu, kwa kumtii. Anasema watiini wanaofanyaje? Wanaoongoza. Waebrania ngapi hiyo? 13:17. Ukisoma iko wazi kabisa. Na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya nini? Ya roho zenu. Ukitaka kugombana na mchungaji, wachanganye kondoo zake, washirika wake, ndio utajua hasira yake. Anasema mchungaji wa mshahara anapoona mnyama mkali anakuja kuwakamata wale kondoo, anafanyaje? Anakimbia. Lakini mchungaji ambaye yupo kwa ajili ya kondoo anapoona kuna hatari kwenye kundi, ufanyaje? Upambana na yule mnyama. Na ndio maana mchungaji yoyote mzuri lazima awe na silaha ngapi? Mbili, sawa? Anakuwa na fimbo na gongo. Anasema kwenye Zaburi 23, Bwana ndiye nini? Mchungaji wangu. Anaendelea pale, anaeleza maana gongo lako na fimbo yako vyafanyaje? Na unajua fimbo wewe inakaa wapi na gongo linakaa wapi? Wewe ambao umekuwa mchungaji unaweza kanielewa, mchungaji wa wanyama, kwa sababu neno asili, neno mchungaji lilichukuliwa kutoka kwa mchungaji kabisa wa wanyama. Na ndio maana sifa mchungaji halisi huwa anatangulia nini mbele, alafu wanyama wanafanyaje? Maana yake ni kuonyesha njia. Kwa mchungaji anakuwa na fimbo, lakini anakuwa na gongo. Nimewahi kupata neema kuwa mchungaji wa wanyama kabisa. Unajua gongo huwa linashughulikia watu gani eh? Kazi ya gongo, gongo huwa linafichwa, huwa linatokea kwa nyuma huko. Hata refa huwa ana kadi kadhaa, zingine zinakaaga hapa, nyingine wapi? Ukiona refa amepuliza filimbi afu anapeleka mkono nyuma huku, kadi gani hiyo? Nyekundu. Hapa yellow, njano, onyo. Ukirudia tena naanzia nyuma, naleta gongo. Kwa mchungaji mzuri lazima awe na gongo, awe na fimbo. Fimbo ni kwa ajili ya kuongozea kondoo, watu watii, wanyenyekevu. Gongo, wako wakorofi ndani ya kanisa, lakini kutokea nje ambao wanataka kuliharibu kundi, mchungaji hatatumia fimbo, anakuja na gongo. Tasikia tu mguu umevunjika, mara utosi, kuna vimbuzi. So unajua mbuzi ukimfungulia kabla hujafungua tu amesharuka. Sasa mbuzi fimbo haiwezi kuelewa, unamtangulizia gongo kwa mbele. Kuta jioni kambuzi kamoja mguu umefanyaje? Umefyatuka. Hem, sema gongo hilo. Lakini kuna kondoo, kondoo umuongezee lungu, unatumia nini? Fimbo tu. Anaelewa. Kwa hiyo hakikisha kama mchungaji hizo silaha unazo, gongo. Tunapokemea pepo, mizimu na nini, natumia fimbo. Tunatumia nini hapo? Tunaachilia gongo. Mahali fulani Mungu anaongea, anasema we ni lungu langu na silaha zangu za vita. Neno lungu ndo lile gongo, sawa? Kazi yake ni kwa ajili ya kushambulia wanaoshambulia kundi. Amen. Kwa hiyo kwenye hizi siku tatu na zile 2, 5 za kumalizia, tutatumia vyote, tutatumia fimbo, tutatumia na gongo mpaka kieleweke. Kwa kama kuna namna fulani ya mashambulizi, niwahi kufundisha somo fulani la vita vya rohoni pale kanisani, nikanazungumzia kuna makundi matatu ya silaha na yote lazima tuyatumie kwenye maombi yetu. Moja la kundi la silaha za vita zetu. Sasa tuvae silaha zote za Bwana. Ukisoma zile silaha kwenye Efeso zipo kwenye makundi matatu. Kundi la kwanza la silaha za vita ni zile silaha za kumuimarisha askari. Kwa hiyo ziko silaha ndani ya kanisa ambazo lazima zimuimarishe askari.
Kwa mfano hapa tunafanyaje? Tunaimarishana ili tukitoka lazima kieleweke. Lakini kundi la pili la silaha ni silaha za kumlinda askari. Ziko za kumuimarisha. Unaposikia mkanda, viatu, kazi ya viatu, mkanda na nini ile kofia ni kufanya nini? Mkanda na viatu ni kumuimarisha askari. Lakini ziko silaha za kumlinda askari. Kuna aina fulani ya kofia huwa ni za chuma, lakini kuna ngao. Ile ngao kazi yake kufanya nini? Kumlinda askari na nini? Na mishale ya moto inayotoa adui. Lakini kundi la tatu ya silaha ni silaha zile ambazo anazitumia askari kushambulia. Kujilinda tu haitoshi, unaweza ukapigwa. Kwa hiyo unapojilinda na unafanyaje? Unashambulia. Kwa ziko hayo makundi matatu. Kwa hiyo ukiyajua na kuyatumia, kwa mfano mojawapo kusifu na kuabudu ni nini hiyo? Ni silaha ya kumshambulia nani? Adui. Ukisoma kwenye historia ya Biblia, kuna wakati fulani waliimba tu, alafu kwenye kambi ya adui wakuta watu wamekufa, lakini wakapiga tu kelele, Yeriko zikafanyaje? Zikaanguka. Kwa kuna mahali hautapenya, Mungu atakutaka uingie. Kwa nini? Sema sifa. Na ndio maana eneo la uimbaji likivurundwa, kuna mahali hatutatoboa. Ni eneo sio la kufanyia mazoezi, ni eneo ambalo Mungu ameliweka ili afanyaje? Aushushe utukufu wake, aseme na watu wake. Unamkumbuka Paulo na Sila alikuwa gerezani, eh? Alikuwa anafanyaje? Anaomba na kusifu. Na sisi tunaomba tunasifu. Kwa nini? Sifa humleta Mungu tulipo. Na maombi kazi yake nini? Ni nyenzo ya utawala. Kwa walikuwa na utawala ulimwengu wao kwa maombi, lakini wanampa Mungu nafasi yake afanye vitu vyake. Na ndio maana ukiacha kusifu, ukiacha kuomba, Mungu anatafuta waabudu halisi kweli, watu wa kumsifu, lakini anatafuta waombezi, intercessor. Na leo nataka tuangalie hicho kipengele cha maombezi. Kwa hiyo ni subtopic inaitwa nini? Maombezi. Kama unaandika hapo maombezi, andika Ezekieli 22:30, Isaya 6:8 na Yohana wa kwanza 2:1 na Warumi 8:26. Ezekieli 22:30, Isaya 6:8, Yohana wa kwanza 2:1. Tuangalie maana ya neno maombezi. Uliyefika, hebu soma maandiko tuone nini kipi ni kipi. Maombezi. Maombezi. Intercession. Kwa hiyo ukiwa muombezi unaitwa nani? Intercessor. Mtu anayefanyaje? Anayejipa kazi ya kuchukua mizigo ya watu wengine. Soma, anasemaje Ezekieli 22:30? Nami nikatafuta mtu, sio watu, nikatafuta mtu miongoni mwao. Hivi wiki hii Mungu anatafuta mtu katikati ya wana Bethlehemu. Atafanyaje? Atakayelitengeneza boma na kufanya nini? Na kusimama wapi? Mahali palipobomoka. Manake maombezi huwa yanaingia mahala palipo na nini? Mahala palipo na ombwe, gepu, changamoto, palipobomoka. Lakini hakuna mtu. Na Na kuna mahali fulani anasema mavuno ni mengi lakini watenda kazi, anasema muombeni, anaagiza muombeni Bwana mavuno apeleke watenda kazi. Na ndio maana kanisa tukiacha kuomba tunatengeneza msiba na wakulia hata kuwepo. Isaya 6:8, baada nitaunganisha hapo. Isaya 6:8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda? Hilo andiko tamu sana. Atakaye kwenda kwa ajili yetu, kwa ajili yetu. Ehe. Ndipo niliposema nipo hapa, nitume nani? Mimi nitakwenda. Eti Utatu Mtakatifu umekaa mbinguni, unatafuta mtu wa kwenda ili afanyaje? Akawawakilishe. Hivi kwa nafasi gani kubwa zaidi ya kuwa mwakilishi wa Mungu? Eti mzee wangu, kumwakilisha Mungu. Kwa nafasi nyingine duniani kubwa zaidi ya kumwakilisha Mungu? Yaani anapotoka Mungu ndio unafuata wewe. Yaani wewe ndio next to God. Unamwakilisha Mungu. Heshima iliyoje hiyo. Yaani ilibidi Mungu aje. Lakini anasema nani tuwakilishe. Kwa mfano Pastor Titus, rais anaomba uwakilishi bana, amealikwa kuwa mgeni rasmi kwenye issue fulani. Akawa yuko busy na majukumu, akamwambia Titus, naomba ufanyaje? Uniwakilishe. Swali, Titus akienda kumwakilisha rais atapokelewa kama nani? Naomba nijibu hata kama unasaumu. Atapokelewa kama nani? Na atakaa sehemu gani ambapo angekaa nani? Na chakula angekula kama nani? Nini kitatokea wala ambao anaenda kumwakilisha rais wakamuona kama Titus, alafu asimpe ile heshima ya nani? Ya rais. Nini kitatokea? Na anapoenda kumwakilisha rais anakuwa na ujumbe wa nani? Hana ujumbe wake huyu, ana ujumbe wa nani? Wa rais. Hataongeza wala kupunguza, kwa sababu atakayeongeza itabidi awajibike. Bana, kwenye ile issue naomba utasema 1 2 3, na kama ina changizo bahasha yangu ni hapa, wapelekee milioni 500 zitawatosha. Haya, wakamkataa. Ule mzigo atawapatia? Anafanyaje? Anafanyaje? Ule mzigo wasipompokea kwamba sasa rais hayupo, sasa huyu bana, sasa mbona tumwelipu bana, basi bana, atafanyaje? Anarudi na nini? Ni mara ngapi Mungu amerudi na mizigo yake? Kwa sababu anamleta mtu kwako alafu unamchukulia poa kama nani? Na ndio maana hutamwona mtu hapa dunia, Yesu duniani, utaona nani? Watu. Na ndio maana nasema yule Roho anafanyaje? Anakaa ndani yetu. Kwa sisi unapookoka unakaa kwenye nafasi ya uwakilishi. Anasema tumtume nani? Na hilo andiko watu wengi wametafasiri ndivyo sivyo, na ziko nyimbo nyingi zimetungwa hapo. Wanasema kule mbinguni kikao kilikaliwa. Mungu Baba si ndio alikuwa mwenyekiti, si katibu ndo nani sasa, na mtunza hazina. Wakauliza nani tumtume duniani akawaokoe wanadamu, wakijenga hoja kwenye hilo andiko la Isaya 6:8. Angalia jinsi watu wanavyoingia chaka. Mbingu ikanyamaza kimya. Ghafla Yesu kwa huruma akanyosha kidole chake akasema, Baba, nitume mimi. Hilo andiko linahusu Yesu hilo? Huo ni wito wa Isaya. Swala la Yesu kuja duniani hakuna kikao kilichokaliwa.
Mungu aupende ulimwengu akamtuma nani? Hakuna kiko kilikaliwa. Ni upotoshaji ulio wazi kabisa. Huo ni wito wa Isaya, ndio anasema nitume nani? Waliosema swala nani aje duniani ilikuwa ni nani? Ule utatu. Anasema tumtume nani atakayefanyaje? Atakaye kwenda kwa ajili yetu. Maana yake alikuwa ni Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio wanatafuta mtu ambaye atakuja wapi? Hapa Njiro, hapa Arusha, ili wafanye kazi ya uwakilishi. Kwa sura nyingine, wafanyike kuwa mabalozi, wafanyike waombezi, watakaobeba mzigo wa mbingu, waiwakilishe mbingu, watakaoaminiwa na mbingu, ili mbingu iachilie kila aina ya uwezeshaji kwa huyo mtu aliye tayari. Watakapompokea, wamepokea nini? Mbingu. Kwani hujasoma kwamba mnapoenda kushuhudia popote, anasema watu wale watakapowakaribisha, basi muitakie nini hiyo nyumba? Muitakie amani. Watakapowakataa mnafanyaje? Maana yake wamemkataa nani? Kwa mtu anapokataa wewe, amemkataa nani? Siku moja Yesu akataka kuangalia wanafunzi wake kama vichwa vina akili. Akasema, ninaenda kwa Baba ambaye ni baba yenu. Filipo akasema, tafadhali Yesu, hebu tuonyeshe Baba, Baba yuko wapi? Baba yupi huyo? Yesu alisemaje? Kumbe ninyi hamna akili. Akasema, aliyeniona mimi amemwona nani? Kumbe Yesu ilikuwa ni picha, ilikuwa ni reflection ya nani? Ya Baba. Kwa unapomwona Yesu, umemwona nani? Baba. Akasema aliyeniona mimi amemwona nani? Baba. Kwa atakapokuona mtu wewe, amemwona nani? Baba yake. Kwa sababu sisi tunawakilisha mbingu. Jamani, tusizidiwe na wanasiasa. Unaposikia mama balozi, balozi wa Tanzania pale Marekani, balozi maana yake ni nani? Ndiyo rais wa Watanzania wote walioko wapi? Marekani. Na mamlaka alionayo balozi pale Marekani ni sawasawa na rais wake kwenye nchi yake aliyomtuma. Na pale alipo balozi, ile ofisi pale sio Marekani, pale ni wapi? Ni Tanzania. Ndivyo ilivyo wewe. Natumia mfano ili na wewe ujue. Pale ulipo Pastor Titus, pale ulipo pale sio Tanzania. After all, wewe sio Mtanzania. Una habari hiyo? Hataki kuamini. Nasema wewe mbiasi, wewe sio Mtanzania. Na ndio maana utafanya kosa kubwa kuishi kama Mtanzania. Nini? Utaanza kuomba kama Mtanzania, utasema kama Mtanzania na hautapata matokeo. Lazima ufahamu wako ubadilike. Usiishi huko Tanzania lakini wewe sio wa nini? Sio wa Tanzania na wale wasio Mtanzania. Utasoma kwa wakati wako kitabu cha Filipi 3:20. Anasemaje? Kwa maana wenyeji wetu sisi sio wapi? Sio hapa. Wenyeji wetu ni wapi? Sisi ni raia wapi? Sasa hapa tunafanya nini? Maandiko tumesoma hapo. Sisi hapa tunafanya kazi gani? Kumwakilisha nani? Mungu, Kristo, ufalme wa Mungu hapa. Tunawakilishaje? Tunatawalaje? Yaani tunatawala, tuliumbwa kutawala hapa. Kwa ilibidi Mungu aje atawala hapa, lakini sisi ndo tunatawala hapa leo. Na nyenzo yetu kutawala ni nini? Nisikie mtu mmoja akisema ni nini jamani? Hey, tuanze upya. Nyenzo ya utawala wetu ni nini? Watu wachache sana, naona sauti zimekuwa chache. Jamani, nyenzo ya utawala ni nini? Kanisa tunatawala kwa nini? Kwa maombi. Tunageuza mambo kwa nini? Kwa maombi, sio kunungunika, sio vilio. Huko duniani wanaingia barabarani kuandamana, tunataka haki. Sisi tunaandamania wapi? Madhabahuni, kwenye magoti. Kuna jambo hatuelewi, Sio hekima wala sio busara kumlalamikia Mama Samia, mama tumuelewi na nini na nini. Jiulize kwanza, una mchango gani kwenye matatizo? Sisi tunageuza mambo kwenye nini? Kwenye maombi. Hatutaki lile, tunataka hili. Kwenye nini? Hatubebi mabango sisi, tunataka mtapigwa virungu nyie. Sisi maandamano yetu ni wapi? Kuna jambo tuelewi. Kwani hujasoma Nyakati wa Pili 7:14 anasemaje? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu wakifanyaje? Wakijinyenyekeza, wakaniomba, wakaacha njia zao nini mbaya na kuniomba, anasemaje? Nitasikia kutoka wapi? Akishasikia nitaiponya nini nchi yao. Sasa wewe ambaye ni muombezi na wewe, oh, Mama Samia kabana sana mwaka huu ninalo, tutakufa tu. Na aliokoka tena anaongea hivyo. Tunabadilisha mambo kwa njia ya maombi. Tunaitawala nchi kwa njia ya maombi. Hatumtaki yule, tunamtaka huyu. Kwa njia nini? Ya maombi. Bwana apewe sifa. Bunge linafanya maamuzi kule, si kutunga sheria, na sisi tunatunga sheria kwenye magoti. Kama kuna vipengele, kuna wahuni wanaingiza vipengele vya wahuni, ambia kiti kiwakatae. Tunataka watu makini katika jina la Yesu. Na tunapoomba hivyo, kama unajielewa, una mzigo wa kuwa kiongozi, zinakuja nyakati za kugombea. Gombea hata kitongoji, jamani, mwenyekiti wa kijiji, kuwa diwani, mbunge. Tukija hapa tuna bunge watatu hapa, raha, haleluya. Yes, kuwa bunge, kwa nitakuwa mbunge, diwani. Lakini ugombee lazima wewe ujiandikishe kwenye chama husika. Asafa aliongea akasema, unapochagua chama angalia chama ambacho angalau kina nafuu, sio chama chochote tu utaumbuka. Ili tunapoombea viongozi na sisi bila sisi tuna watu wetu tunaombea. Amen. Tunajua tuna mtu wetu kule anaiwakilisha mbingu, serikali pale, yuko pale, kwa hata ruhusu ujinga utokee pale. Ikiwa kiingia Yebusi kule, asikudanganye mtu, maisha ni siasa. Usisahau hiyo. Life is politics. Yaani hivi tulivyo leo ni kwa aina ya uongozi. Unapozungumzia siasa ni uongozi. Kwa hiyo yale ambao viongozi wanaamua kule ndio tunatekeleza sisi. Kwa tukipata watu makini wako kwenye system, mambo yanakuwa msereko. Bwana apewe sifa. Kwa mkajiandikishe kwenye mpate kadi. Sisi kazi ya makuhani ni kuomba. Haleluya. Kwa sisi ni wawakilishi. Hebu andika hapo maana ya maombezi. Maombezi ni nini? Maombezi ni kusimama kwenye pengo au kwenye uwazi au kwenye ufa. Maombezi ni kusimama kwenye pengo, ufa au uwazi. Ufa. Umeandika hiyo eh? Warumi 3:20 anasemaje? Hebu isome Warumi 3:20. Warumi 3:20 na Yohana wa kwanza 2:1, naona hatujasoma. Ehe. Na hiyo Yohana wa kwanza 2:1, Warumi 3:23. Isome tu kwa sauti. Warumi hiyo 3:20. 23, oh sorry, 23. Yes. Sogea tu mbele. Wangapi wametenda dhambi? Wote. Nataka kusema nini? Hebu ongezea na hiyo Yohana wa kwanza 2:1.
Anasema watu wote wamefanya dhambi na wamepungukiwa na nini? Na utukufu. Nataka kuongea nini? Kwa nini zana ya maombi inaingia? Na kuletea maandiko. Hebu soma Yohana wa kwanza 2:1. Yohana wa kwanza. Watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba. Tunaona Yesu kazi yake nini? Anajitambulisha hapo, ana kazi ya kufanya nini? Ni muombezi. Sasa ni wakati gani Yesu anakuombea? Na anasema, na ikitokea mtu ametenda dhambi, anasema tunaye nani? Tunaye muombezi ambao ni nani? Yesu Kristo. Dhambi, kama una inoti hiyo, dhambi humtenga mwanadamu na Mungu. Yaani dhambi inapofanyika inamtenga nani? Mwanadamu na nani? Na Mungu. Kwa kifupi ni kwamba dhambi huwa inamtoa Mungu ndani ya mtu. Okay. Adamu kabla hajatenda dhambi ya kutokumtii Mungu, ya uasi, si kweli? Alikuwa na vyote viwili, alikuwa na uzima milele na alikuwa na uhai. Unapofanya dhambi, mwanadamu anapoteza nini? Anapoteza uzima nini? Wa milele. Anabaki kuwa hai lakini hana nini? Uzima wa milele. Na ndio maana Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila afanyaje? Aibe, achinje, haribu na nini na nini, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima tele, kisha wawe nao nini? Tele. Kwa hiyo uzima ni nini wa milele? Ni ile sura na mfano wa nani? Wa Mungu. Kwa Adamu alipoteza ile nature ya Mungu, alipoteza ile mamlaka, alipoteza uzima milele. Kwa tunapohubiri Injili watu waokoke, maanake tunahubiria walio hai ili waupokee uzima wa milele. Na ndio maana kuwa hai sio tatizo. Na ndio maana Biblia inasemaje? Wana jina la kuwa nini? Lakini wamefanyaje? Wamekufa. Maanake nini amekufa? Unapofanya dhambi, mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Ni kwa unatembea, unakula, lakini ni maiti inafanyaje? Inayotembea. Unafikiri tunazo maiti ngapi makanisani ambazo zinatembea? Mtu anaweza kaongoza sifa, akahubiri, kumbe ni maiti inafanyaje? Haleluya, kumbe ni maiti. Yeye na Mungu ashaachana zamani. Lakini tunalo wiki la kurudi kwa Mungu wetu. Toba humrudisha Mungu ndani ya mtu. Yaani unapotubu kinachotokea nini? Mungu anarudi ndani yako. Na ndio maana asemaje? Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Lango la kuleta ufalme wa Mungu ndani yako, mamlaka ya Mungu ndani yako, asili ya Mungu ndani yako ni nini? Toba. Kwa hiyo toba ni lango la kurejesha ufalme wa Mungu. Dhambi inamtoa nani? Mungu ndani ya mtu. Toba humrudisha nani? Mungu ndani ya mtu. Sasa kwa sababu ya ule ufa, kwa hiyo dhambi inatengeneza nini? Ufa. Ndio ile zana sasa inakuja ya maombezi. Kwa sababu ya ule ufa kati ya nani? Ya Mungu na nani? Na mwanadamu.
Mungu yuko pale, mwanadamu hapa. In between kwa nini? Kuna ufa. Sasa wewe na mimi ndo mwombezi ndo anafanyaje? Huwa anasimama kati ya Mungu na mwanadamu aliyetengwa hapa. Unapata picha hiyo eh? Unabeba mzigo sasa. Andika pointi hii. Maombezi yanakuja katikati ya Mungu na mwanadamu kwa njia ya maombi. Nirudi tena kule kwenye maombi. Maombezi yanakuja katikati ya Mungu na nani? Na nani? Na mwanadamu kwa njia nini? Ya maombi. Iandike sentensi. Maombezi yanakuja katikati ya Mungu na mwanadamu kwa njia ya maombi. Tumeona tayari Yesu ni nani? Ni mwombezi mkuu. Yaani miongoni mwa waombezi ambao tunao, mwombezi mkuu ni nani? Ni Yesu. Tumeona ile Yohana anasema tunaye mwombezi. Tunaye mwombezi. Kwa hiyo Yesu ni mwombezi mkuu. Mkuu. Hem, soma Isaya 53:12 na Wakorinto wa pili 5:12. Yes. Wow. Alifanya nini? Ile pointi alichukua nini? Jamani, kuombea wengine, yani kuwa mwombezi, intercessor, ni kitendo cha nini? Cha kubeba mizigo ya watu wengine. Na ndio maana nasema usije ukamchoka mtu mapema, kwa sababu hujui kesho atakuwa nani. Kwa uombezi, maombezi ni Yesu anatupa picha kwamba kitendo cha kwenda msalabani alikuwa anafanyaje? Anabeba mizigo ya kwangu na ya kwako. Si kama ya kwako alibeba. Alibeba mizigo. Korinto anasemaje? Wakorinto wangapi nasoma? Wa pili. 5:12. Msoma 3:12. 12 nasema basi kwa kuwa mna taraja la namna hii twatumia ujasiri mwingi. No. Msoma hiyo Irudie tena vizuri. Hiyo Yohana wa kwanza 2:1. Afu nitaicheki baadaye ya Korinto. Tulisoma? Alisoma blaza pale. Irudie tena. Neno kipatanisho. Mwombezi ni nani? Ni mpatanishi. Kwa andiko hilo si kwa maana mmeruhusiwa kufanya dhambi ili muombewe. Anazungumzia mtu ambaye amekosana na Mungu na ndani yake anaambiwa nini? Wa toba. Anasema Mungu anajipa kazi ya kubeba mzigo, lakini mwombezi kwa lengo la kufanya nini? Kupatanisha, to reconcile. Ndio maana nikasema maombezi yanakuja katikati ya Mungu na nani? Na mwanadamu, kwa njia ya nini? Ya maombi. Na Yesu ndio mwombezi mkuu. Na hutamwona Yesu anakuombea hapa, utaona watu. Sasa andika point hii. Alikufa msalabani na kupata wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Na pointi nyingine iandike hii, kupitia maombezi twawaletea wengine wokovu ule Yesu aliyeupata kwa ajili yetu. Usahau sentensi hiyo. Sentensi ya kwanza, alikufa msalabani na kupata wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Yaani Yesu alikufa pale msalabani ili apate wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Umeandika hiyo? Iandike sasa sentensi hii ili ilete maana. Kupitia maombezi twawaletea wengine wokovu ule Yesu aliyoupata kwa ajili yetu. Si tumeokoka? Huo wokovu umepata wapi? Manake Yesu kufa msalabani alienda kutupatia nini? Wokovu kwa ajili yetu. Sasa ukishaokoka, sio mambo maisha. Mungu anakutaka sasa wewe ufanyaje? Uwe sababu ya kuwaletea wengine nini? Wokovu. Sawa? Kwa njia nini? Ya maombezi. Wakorinto wa pili 18 anasemaje? Ya Wakorinto wa pili 5 kuanzia ile 17 mpaka 20 kuna anakizungumzia hapo ile andiko ambayo nipatia mwanzo. Huduma nini? Mungu ameweka ndani yetu nini? Huduma ya upatanisho, lakini ametupa na neno la nini? Amesema neno la upatanisho. Kupitia maombezi twawaletea wengine wokovu ule Yesu aliyoupata kwa ajili yetu. Kumbe hauokoki tu ishie hapo. Mungu anakuokoa ili akutumie. Ndio ile anasema tumtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Kwa Yesu alikufa msalabani ili apate wokovu kwa ajili ya mwanadamu. Mwanadamu huyo anapookoka, Mungu anapata mtaji ambaye atakwenda kusimama kati ya Mungu na mwanadamu aliyetengwa na nini? Na dhambi.
Kama mwombezi kwa njia nini? Ya maombi. Na iko hivi, ili Mungu akuinue kutoka hapo ulipo, atamleta mtu. Na ili shetani akumalize, atamleta mtu. Kwa nini? Mungu ni roho, shetani ni roho. Ili afanye mambo kwenye ulimwengu unaoonekana, anahitaji mtu au kitu ambacho kinaweza kikaonekana. Sasa unapookoka kwa Mungu, anasema mwenye dhambi mmoja anapotubu, malaika wanashangilia. Kwa hiyo wanashangilia, Mungu amepata mwombezi ambaye atawekeza vitu, mwakilishi aende kwa ajili yake. Yaani Mungu ana tani za upako, anataka awekeze kwa mtu ambaye niko tayari kwenda. Mungu anawekeza vitu ndani yako. Kwa ukitokea popote hawakuoni wewe, ni mbingu zinaonekana kupitia wewe. Bwana apewe sifa. Na ndio maana wewe unalindwa zaidi ya kiongozi tunayemfahamu. Anasema ni kama nini? Mboni ya nini? Ya jicho la Mungu. Afu anasema amekuchola kwenye nini? Kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa sababu gani? Atakapokupoteza wewe,